Mwenendo wake wa usimamizi kama kiongozi na mbinu bora. Unahisi kwa mwenendo ambao yuko nao Steve Barker, Simba inapaswa kumwamini?
Inapaswa kumwamini kwa sababu Betha, ukirejea watu ambao yeye amewaleta katika dirisha dogo, mtazame mtu kama Ismail Toure, one of the best.
Kitasa kweli kweli.
Kawaleta yeye.
Sijui umeshaona Ismail Toure. Ismail Toure mtu wake.
Ah, yes. Afrika Kusini.
Juma, vipi?
Stellenbosch.
Ulitaka kulichambua na ile kama
Ismail Toure mtu wake, Anicet Ahoua mtu wake, No, Loemba aliyempropose ni Kapombe.
Luemba. Kapombe.
Yes. Kwenye mechi ile
Captain.
Alimsajili nani?
Afrika ya Kati. Yaani nisikilize Juma.
Maana hapo kuna story mbili. Jerute tuambia huyu ndo mchezaji.
Yaani nisikilize. Aliyetamani Loemba asajiliwe ndani ya Simba mtu wa kwanza alikuwa ni Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe alicheza naye jamaa Kongo ya nini? Kongo Kongo Brazzaville.
Brazzaville.
Sisi tulikuwa tuna mechi nao wale. Kapombe baada ya mechi ya timu ya taifa kaenda kwa jamani, uongozi yuko midfield.
Ile mechi tulishinda goli moja.
Tulichukua kidude wapi Zanzibar. Tulifungwa Zanzibar.
Ah, okay.
Sio mashana baada ya mechi Kapombe jamani, tunatafuta playmaker. Mimi nimemuona mchezaji. Sasa aliyetoa hela alienda kumsajili ndugu yangu mimi sijui. Lakini
Turejee hapo kwa Ismail Toure.
kwa Ismail Toure, Ismail Toure ni mtu ambaye amefanya kazi na Steven Barker, Stellenbosch. Anicet Ahoua ni mtu ambaye amefanya kazi na mwalimu Stellenbosch. Sio mashana. Kwa maana kwanza watu wataanza kupima kutokea hapo. Mwalimu kamleta Ismail Toure, tunaona.
Na ni nahodha pia huyo msaidizi.
Yes. Mwalimu kamleta nani Anicet Ahoua, tunaona. Mwalimu bwana huyu mwalimu onekana akipata full season. Hiki alichokifanya kwa hii nusu msimu ataenda kufanya nzuri. Okay, kwa nini tusishirikiane naye? Yaani tena mwalimu ndo kaitaweza jafu nafika muda usajili tunamtafuta Betha. Na midfield wangu huku. Betha kutoka wapi midfield? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ambacho amekionyesha na swali liloniuliza, Simba inapaswa kumsupport kwa 100%.
Sawa sawa. Kwa asilimia zote.
Mimi niliwahi kukaa katika kiti hiki hiki. Nilimkataa kabisa bwana Pantev hapa kama mnakumbuka. Kwa sababu huoni direction Betha. Lakini kwa ambacho mwalimu anakifanya bwana Steven Barker, unaona kabisa timu ambayo yeye ameitransform ilipotoka, ilipo na inapokwenda.
Kwa upande wako Juma Shabani, hili pia unalitazamaje?
Steven Barker wakati anaingia Simba alipewa mkataba wa miaka 2.5, si ndio? Na pengine ndo inawezekana ndo kocha ambaye alichukua mkataba mrefu zaidi kwenye miaka 5 hivi karibuni. Kwenye hizi timu zote hizi, iwe Simba iwe Yanga, ndo niliona hicho kitu na nikawa nawaza kipi ambacho Simba wamekiona kwa upande wa kocha Steven Barker.
Ndio. Steve Barker.
Either wanataka mafanikio ya muda mrefu au wanataka ujengwaji wa timu usio wa awamu fupi fupi, kwa sababu nitakutolea mfano mmoja. Msimu uliopita Simba wamemaliza wakiwa na Fadlu. Msimu wa mwaka juzi Simba walimaliza ligi wakiwa nafasi ya 3.
Ndio.
Kwa hiyo Fadlu alikuwa na jukumu la kwanza kumaliza ligi akiwa nafasi ya kwanza, aidha nafasi ya pili, lakini walienda wakamaliza ligi wakiwa nafasi ya pili.
Ya pili.
Na alimaliza pia akiwa nafasi ya pili kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwa maana ya kwamba walipoteza kwenye mechi ya fainali, si ndio? Na ile tu ilimfanya kuwatengenezea viongozi imani. Na baada ya msimu kuweza kumalizika, tulisikia stori nyingi kwamba Mo Dewji atakaa na Fadlu kwenye meza moja, watahusika kwenye kusajili wachezaji.
Walichore jambo.
Sajili.
Yes. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao walienda pale Simba pasipo kauli ya kocha Fadlu, tuliona walifanyaje? Waliondolewa. Kwa hiyo shaka yangu iko sehemu moja tu.
Kuna mtu alivuliwa jezi mazoezini kaka.
Alivuliwa jezi mazoezini. Shaka yangu iko sehemu moja tu ambayo ni kwamba mchezaji anaweza, yani kocha unaweza ukampa hiyo mandate hiyo kubwa, lakini sisi tukubali bado ni samaki wadogo.
Mungu huyo.
Wanapokuja wale samaki wakubwa kwa ajili ya kuja kuwachukua hawa makocha, lazima tunye mtafanyaje?
Ndio utaratibu ulivyo kaka.
Mtamwachia. Ali alikuwa anajibu maswali kuhusiana na namna ambavyo Young Africans kwa msimu huu ameachana na makocha wengi kwenye kipindi hichi. Ndo akawa anatolea mfano, akawa anasema kwamba kwa sababu ukiangalia mwaka jana na mwaka huu Yanga ameachana zaidi ya makocha wanne. Alizungumza kwamba wakati inakuja ofa ya CR Belouizdad anapewa kocha Sead Ramovic, aliwaaga tu wachezaji mazoezini, na alikuja tu akawatumia email, alimtumia CEO, Akaambia nyesi mnataka
Mazoezini. Na katuma hiyo email anakwambia iko airport.
Yuko airport. Vipi bwana, si mnataka mzigo, mzigo wenu pia Huwa hapa.
Washa wakinda.
Kwa hiyo mimi na nyie tena hatuna nini? Hatuna kesi yote. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo situation. Fadlu baada ya kuijenga timu hakuchukua nao hata miezi mitatu. Wamekuja watu na mzigo, Fadlu kafanyaje? Kaondoka. Pantev unaweza ukamlaumu kwamba alikuwa na Simba, yani haukuona hicho kitu. Lakini pengine tatizo lilianzia kwa upande wa nani? Wa kocha Fadlu. Wachezaji ambao Fadlu walikuwa wanataka walikuwa waendani kimisingi na falsafa za nani? Za bwana Pantev. Sasa hivi tunaiona Simba bora chini ya kocha nani?
Steve Barker.
Steven Barker, kwa sababu hapa kwenye dirisha dogo la usajili kuna baadhi ya wachezaji ambao wametolewa na kuna baadhi ya wachezaji wamefanyaje? Wameongezewa. Kwa hiyo siko kwenye jukumu la kumlaumu Pantev. Mimi pia nilikuwa naamini kwamba hata Pantev angepewa muda na angepewa pia rasilimali, tungeona hichi ambacho pengine Steven Barker ambacho
Pantev hamna kitu bwana.
Tunakiona kwa Steven Barker.
ametuonyesha, yes.
Tuende tukaangazie kwa upande wa kimataifa zaidi, kwa upande
Ngoja nikwambie Betha.
Ngoja kwanza.
wa mshambuliaji na nahodha.